Siku yetu ya mwisho
Today is the last day
ambayo tumeisubiri sana.
that we have been waiting for.
Tumekuwa na siku 5 za masomo,
We've been having 5 days for lesson,
lakini leo tumefika mwisho.
and today we will know.
Na Mungu amekuwa mwaminifu.
God has been very faithful.
Tumeweza kutembea katika Biblia nzima.
We've been working through the Bible.
Lakini mwisho wa mambo yote tunapaswa kujua tunalo jambo kubwa la kufanya
But final, we have to understand we have a very big task to do
ambalo leo hili limepotea.
that today have been wiped away.
Hatuoni watu tena
We don't see people again preaching about the Jesus Christ.
wakihubiri juu ya Yesu Kristo, injili ambayo leo imepotea.
Gospel that have been lost for a long time.
Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa.
But this now is a big problem.
Hata nilipokuwa nawasikiliza
Even at the time I was listening to you,
sijamwona Yesu kwenye notes zenu.
I have not seen Jesus in your notes.
Hiyo ni ujumbe mkubwa kwa ulimwengu.
This is a big lesson for the world.
Ulimwengu unamhitaji Kristo
The world needs Christ
kwa sababu hakuna jibu wanaloweza kulipata.
because there's no answer that they can get.
Jibu liko kwa Kristo.
The answer is within Christ.
Dunia nzima hata kama itapona,
The whole world, no matter it will be healed.
lakini kama ndani yao hakuna Kristo,
If there is no Christ inside them, there's nothing they can do.
haisaidii chochote. Unaweza ukaona mitume
You can see the apostles, they worked a lot and they speak to the world that who is Jesus?
walishughulika sana na kuambia ulimwengu kwamba Yesu ni nani. Na unaposoma
And when you read the Bible,
wakati nafundisha juu ya Kristo
at the time I was teaching about Christ,
kwamba Yesu amebeba nafasi kubwa
that Jesus is took a big space
juu ya huduma zote tatu.
upon three major,
Yeye ndiye kuhani wa kweli,
he's a prophet, true priest,
yeye ndiye nabii wa kweli, na yeye ndiye mfalme wa kweli.
he's a true prophet, he's a true king.
Kwa hiyo Kristo anapopelekwa
Therefore, when Christ is sent
na watu wanasimama kwa ajili yake,
and the people stand for him,
ulimwengu unapata kujua
the world get to know
kwamba Yesu ndiye Kristo.
that Jesus is a Christ.
Kwa hiyo sababu hiyo ulimwengu mzima,
Therefore, the whole world,
ukinijua mimi Malasa
when they know me as Malasa and not know Christ, my focus will be nothing.
lakini usimjue Kristo, kazi yangu itakuwa ni bure. Kazi yangu itakuwa ni bure.
My work will be nothing.
Kwa tunapokwenda majumbani mwetu,
So when we go at home,
ulimwengu unahitaji kujua mwisho utakuwa ni nini.
the world needs to know what is the end.
Yesu atakuja.
Jesus will come.
Lakini atakuja kumchukua nani?
He will come to take who?
Je, umejiandaa?
Have you prepared?
Je, watu wako tayari?
People are ready?
Wameandaliwa kwa ajili ya ujio wake?
Are they prepared for his own coming?
Na kama wameandaliwa,
And if they've been prepared,
wako tayari kwenda?
are ready to go,
Wako tayari kunyakuliwa?
are ready to be taken by Christ, you can see today
Unaweza ukaona kwamba leo hii kuna injili za uongo,
there are many the wrong gospel, false gospel, many false gospel
injili nyingi za uongo ambazo zinaendelea
that have been proceeding.
zinamwondoa Yesu.
They take away Jesus.
Ninyi kama watumishi wa Mungu mna nafasi kubwa ya kutomsahau Yesu kwenye mahubiri yenu.
You as a servant of God, you have a very big opportunity not to forget Jesus in your preaching.
Haiwasaidii watu kupona.
The gospel that cannot help people to be healed, cannot help people to be healed.
Haiwasaidii watu kupona. Lakini kama hawamjui Yesu, uponyaji una maana gani?
If they don't know Christ, what the meaning of healing to them?
Lakini uponyaji wa kweli
But the true healing that is coming from inside.
ni ule wa roho. Kama watu watapona rohoni,
If people they will be healed inside.
hili ndio litakuwa kusudi la Yesu.
This will be the purpose of Christ.
Unaposoma katika Wakorintho wa pili
When we read to 2 Corinthians, 4th chapter, and the first,
mstari sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema Mungu wa dunia hii.
God says, the God of this world,
Biblia inasema Mungu wa dunia hii. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra
the Bible says, God of this world has been blinded their thinking,
watu wasiamini Injili.
people not to receive the gospel.
Kwa hiyo tunayo kazi kubwa
Therefore, we have a very big mission
ya kusaidia fikra za watu
to help the thinking of people
ili watu wapate kumwamini Kristo,
in order people to trust Jesus,
ili watu wapate kumfuata Kristo.
in order people to follow Christ.
Hii ndiyo kazi kubwa tulionayo.
This is a great mission.
Hatuna Kazi nyingine zaidi
that we have. We don't have another work
ya kuzindua fahamu,
to raise the thinking,
kwa sababu kazi ya shetani
because the task of Satan
amezitia fikra giza
has been blinding the mind of people
ili watu injili isiwazukie.
in order the gospel not to be revealed to them.
Kwa hiyo kazi kubwa ulio nayo ni kupambana na injili ya uongo, kama Paulo alivyohubiri
Therefore, the big mission that you have is to fight with the false gospel. As Paul, when he preached in Galatians 1
katika Wagalatia 1:6 hadi 8, anazungumza juu ya injili ya uongo
and verse 6 up to 8, he speaks about the first gospel
ambayo mitume wa uongo walihubiri
that the first apostle preached.
wakamwondoa Kristo.
They take away Christ.
Hebu mtu mmoja anaweza kafungua Galatia 1:6.
One person, you can open 6 Galatians.
Unaweza ukaona kwamba injili ya uongo inayomuondoa Kristo kwenye mioyo ya watu inazuia utukufu wa Mungu kuonekana.
You can see that the first gospel that take away Christ in the heart of people, it stopped the glory of God to be at work.
Unaweza ukaona.
You can see, you can read,
Hebu soma haraka.
Mnastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Ha? Aha. Ndio.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Nyinyi watumishi wa Mungu na nafasi kubwa ya kuangalia injili mnayohubiri.
you the servant of God, you have a very big chance to see the gospel that you're preaching.
Manabii wa uongo walipofika Galatia
Many false prophets, when they reached in Galatia,
waligeuza injili ya Kristo.
they changed the gospel of Christ.
Na ndipo Paulo anasema, anashangaa kwa nini mmegeukia injili nyingine.
That's the Paul says, he's wondering why you have turned to another gospel.
Kwa hiyo tunaiona dunia inageukia injili nyingine.
Now we see the world is changed to the first gospel.
Lakini Paulo anasema kama kuna yeyote
But the Paul says, if there is anyone among you who will come to preach the first gospel
atakuja kuhubiri injili kinyume na injili ambayo Paulo alihubiri,
against the gospel Paul preached,
hata kama ni malaika,
even if he's an angel,
alaaniwe.
curse to be upon him.
Alaaniwe.
Curse to be upon him.
Tuna watumishi wengi wamelaaniwa
We have many servants of God have been cursed
kwa sababu wameigeuza injili ya Kristo.
because they've changed the gospel of Christ.
Kuna nafasi kubwa ya kusimama na kuiambia dunia kwamba injili ya Kristo
You have a very big chance to stand and talk to the world that the gospel of Christ must be preached.
lazima ihubiriwe. Injili ya Kristo lazima ihubiriwe.
The gospel of Christ must be preached.
Na kama haitahubiriwa, manabii wa uongo watasimama na kuiondoa injili ya Kristo.
If it will not be preached, many false prophets will stand and they will remove the gospel of Christ.
Elimu hii ikusaidie wewe kujiamini kwamba kile unachokihubiri ndicho Mungu anachotaka.
This education must help you to trust yourself. What you are preaching is what God wants you to preach.
Mungu hajatuita tuhubiri fedha na dhahabu.
God has not called us to preach about money and
Na dhahabu.
gold.
Ametuita tuhubiri Kristo ni nani.
God has called us to preach who is Christ.
Ulimwengu unapaswa kumjua.
The world must understand.
Ukiangalia katika Wakorintho 11 tunaona tena injili nyingine.
When we read in Corinthians, 11 Corinthians, we see another gospel.
Kuna Yesu mwingine.
There is another Christ.
Lazima muwe makini.
You must be careful.
Kuna roho nyingine na kuna injili nyingine.
There's another spirit. There's another gospel.
Kwa hiyo vitu hivi vitatu, kama wewe mtumishi wa Mungu, lazima ujue kwamba mtu anayehubiri
There are these three things. If you are a servant of God, you have to understand that someone who is preaching,
anahubiri injili nyingine,
is preaching about another gospel,
anahubiri Yesu mwingine, anahubiri roho nyingine.
preaching about another Christ, speaking about another spirit.
Hebu angalia katika Wakorintho, Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 4
Let's look on Corinthians, 2 Corinthians 11 chapter and the fourth.
anasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
He who comes when you preach another Christ,
ambaye sisi hatukumhubiri,
ambaye sisi hatukumhubiri,
the one who we did not preach,
au mkipokea roho nyingine
au mkipokea roho nyingine
if you receive another spirit
msiyoipokea,
msiyoipokea,
that is not received to you,
au
au
or
injili nyingine msiyoihubiri,
Injili nyingine msioikubali.
Another gospel that is not acceptable to you.
mnatenda vema kuvumiliana naye.
Asante sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa tuna nafasi kubwa ya kurudi kwenye maandiko na kuangalia mitume walipambanaje na injili nyingine,
Now we have a big opportunity to come back to the scriptures and look upon the apostles, how they fought against the false gospel,
walipambanaje na Yesu mwingine,
how they fought against another Christ,
walipambanaje na roho nyingine.
how they fought another spirit.
Waweza kuona ni Roho Mtakatifu,
You can see the Holy Spirit, but it's another spirit.
lakini ni roho nyingine. Paulo anasema Wakorinto walipata neema
Paul says, Corinthians got a grace to know people who preach another Christ.
kuwajua watu ambao walihubiri Yesu mwingine, walihubiri roho nyingine na walihubiri injili nyingine.
They preach another spirit, and they preach another gospel.
Tumeona katika Wakorinto wa pili
You have seen in 2 Corinthians 11:14.
11:14 ni wajibu wetu kama kanisa kusimamia injili ya Kristo,
It's our responsibility as a church to stand for the Christ, gospel of the Christ.
injili ambayo mitume walihubiri.
The gospel that apostles preached.
Ukisoma Warumi 16
When you read on Romans 16 and the 23 verses, you can see.
mstari wa 23 unaweza ukaona mstari wa 25,
And 25 verse
Biblia inasema,
anzia 25 ndio.
from 25.
sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo.
Na kwa kuhubiriwa kwake Yesu nani? Kristo, atukuzwe yeye, injili yake.
The gospel of Christ must be raised or uplifted.
Kwa hiyo Paulo anasema atukuzwe.
Therefore, Paul says Christ should be uplifted.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alihubiri Yesu.
Because he preached about Jesus.
Aliwaambia watu kwamba Yesu ndiye Kristo.
He spoke to people about Jesus is Christ.
Kwa hiyo ni vizuri watu waelekezwe kwa Yesu.
Therefore, it's good people to be instructed to Christ.
Hatuwezi kupata nabii mkuu tena
We cannot get another big prophet more than Christ.
zaidi ya Yesu. Biblia inasema nabii mkuu ametushukia.
The Bible says the great prophet has been come upon us.
Kwa hiyo Yesu amechukua hayo mafuta ya kinabii.
Therefore, God, Jesus has taken that anointing of prophet.
Kristo amechukua hayo mafuta ya kikuhani.
Christ has been taken the priest oil.
Kristo amechukua hayo mafuta ya kifalme.
Christ has taken the
Kristo amechukua hayo
Jesus has taken
mafuta ya kifalme,
the anointing of king.
mafuta ya kifalme.
Anointing of king.
Kwa tunaona hapa kwamba kama mtu atahubiri injili nyingine tofauti na mitume waliohubiri, na alaaniwe,
Now we see here, if a person will preach another gospel, different from apostle what they preached, therefore a curse be upon him.
na alaaniwe.
Therefore a curse will be upon him.
Kwani tuna nafasi ya kuambia ulimwengu
Therefore we have a chance to speak to the world.
kama tulivyojifunza siku 5 tulizokuwa hapa.
The way we have taught, we have been teaching here 5 days.
Nafasi yetu ni Yesu ainuliwe,
Our chance is Christ to be uplifted, Jesus to be known.
Yesu ajulikane. Hii ndiyo injili ya mitume.
That is the gospel of the apostles.
Mitume hawakuwa na nafasi nyingine,
The apostles did not have another chance.
walimuinua Yesu na Yesu akatenda miujiza.
They raised Christ, and then Jesus did the miracle.
Kama tutamuinua Yesu, itakuwa ni injili nyingine.
If you not raise Christ, it will be another gospel.
Kwa hiyo ulimwengu umechanganyikiwa,
Therefore, the word have been become crazy where they should go,
uende wapi? Kwa sababu injili nyingine
because another gospel has taken a chance.
imechukua nafasi. Kuna nafasi kubwa kama mtumishi wa Mungu
Therefore, you have a very big chance as a servant of God to stand.
kuchunga kwamba unahubiri injili nyingine
What are you preaching?
au ni injili ya Kristo, unahubiri Yesu mwingine au ni Yesu Kristo.
Are you preaching the gospel of Christ or another Christ? Are you preaching another Christ or a real Jesus Christ?
Watu wako wamepokea roho nyingine
Your people been receive another spirit or the Holy Spirit.
au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kazi yako.
Therefore, it's your work.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu tumesoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 4:4
We have seen in Corinthians 4:4
kwamba shetani amefunga ufahamu
that Satan has captured the mind of people.
watu wasizukiwe na injili ya Kristo.
People not to be revealed the gospel of Christ.
Kwa hiyo tunayo nafasi kubwa ya kusimama kama mitume walivyosimama.
Therefore, we have a big chance to stand as the apostles stand.
Hebu soma Matendo ya Mitume 9:22.
Have people read the Apostle, the book of Apostle? Huh?
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 22,
Acts 22.
Soma.
Biblia inasema, Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Katikati ya watu ambao wamefungwa
In the middle of people who have been captured their mind, they need Christ.
wanamhitaji Kristo. Paulo akathibitisha, pamoja na kwamba Wayahudi walikuwa ndio wenye habari njema,
Paul revealed, though the Jews, they had a good news, but they did not raise Christ.
lakini hawakumuinua Yesu, hawakujua Kristo ni nani.
They don't know who is Christ.
Biblia inasema akawashinda,
Paul, the Bible says Paul, he became a winner before them.
akawashinda kabisa.
He won before them.
Kwa sababu gani? Alimbeba Yesu.
Why? Because he took Christ in his heart.
Hebu soma Matendo 17:2
You can read the book of Acts 12.
Matendo 17 mstari wa 2, tasoma kama ilivyoandikwa. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuyaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo.
mstari wa 3. Huyu Yesu ninayewapasha habari zake ndiye nani?
Kristo.
Ndiye Kristo.
Is Christ.
Kwa hiyo Ukristo bila Kristo
Therefore, a Christian without Christ, that's a failure.
ni failure. Tunafeli kwa sababu Kristo, ukimwondoa Kristo,
We are failing because when you take away Christ,
Ukristo unakuwa bila kiongozi.
the Christian become without a leader.
Kwa hiyo mitume wote walibeba ujumbe mmoja,
Therefore, all apostles, they took on one message.
walisimama na Kristo ajulikane.
They stood with the Christ to be known.
Kama Kristo atajulikana, miujiza ni kitu cha kawaida.
If Christ will be known, I mean, healing or miracles is very normal thing.
Vivuli vyetu kuponya watu ni vitu vya kawaida.
Our share to heal people is a very normal thing.
Lakini kama Malasa atajulikana, ni kazi sana.
But if Marasa will be known, it's very hard.
Utafunga siku nyingi, utakaa mlimani siku nyingi, utaona hakuna kinachotokea, utafikiri Mungu ni mpaka ufunge.
You can fast many days. You can go to the mountain a long time. You see nothing is happening. You can think maybe God is until you fast.
Lakini ujumbe mkuu ni huu: kufunga ni afya yako, kufunga ni haki yako.
But the main message is this. To fast is your own. To fast is your own right.
Lakini baada ya kufunga ni nani anajulikana?
But after fasting, who is known to people?
Unapotoka kule mlimani ni nani anajulikana?
After coming from the mountain, who is known among the people?
Unahitaji kujua upako ulionao, nguvu ulionayo, mamlaka ulionayo, ni nani anajulikana?
You need to know. Anointing which you have, the power which you have, authority which you have. Who is known among that anointing?
Kama Kristo hajulikani, ni kazi bure.
If Christ is not known, it's nothing.
Kwa tunahitaji Kristo ajulikane.
Therefore, we need Christ to be known.
Wenzetu walisimama na Kristo.
Our fellow stood with Christ.
18:5 unaweza ukaona.
You can see verse Act, the book of Acts
Matendo 18:5.
Matendo ya sura ya 18 mstari wa
18:5.
Matendo 18:5.
5.
Book of Acts 18:5.
Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo alisongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Akiwashuhudia Wayahudi kwamba Yesu ni Kristo.
He would not witness to people that Christ is Jesus.
Akiwashuhudia Wayahudi kwamba Yesu ni Kristo.
He gave testimony to them that Christ is Jesus.
He testifying.
Yes.
Unanielewa? Testifying.
He testified.
Aliwashuhudia. Hivi unapowashuhudia Wayahudi ambao tunasema Wayahudi ndio kule Yesu amezaliwa,
Aliwashuhudia. When you testify to Jews, which Christ was born there,
ni kwa sababu Yesu alikuwa, wakati Yesu alikuwa, shetani alikuwa amefunga akili zao, kama tulivyoona katika Wakorintho 4:4.
Satan captured their mind. If you see to Corinthians 4:4,
Kwa hiyo kazi ya shetani kufunga fahamu, na kazi yako wewe kama msomi na mtumishi wa Mungu lazima ufungue fahamu za watu kwamba Yesu ni nani, anawezaje kutenda miujiza hata tukiwa nyumbani, hatulali, hatuzimi simu, kwa sababu washirika wanatutegemea sisi.
the work of Satan is to your work, you're a servant of God, you must open your mind that who is Christ? How you can work and do miracle. You are at home, you don't sleep, you cannot switch off the phone because members are depend upon us.
Wakati kazi ya madhabahu ni kuambia Yesu yuko nyumbani kwetu.
The work of altar is to speak to.
Hawawezi kujiombea wao tena,
They cannot pray for themselves.
Yes.
hawawezi kujiombea tena.
They cannot pray for themselves.
Hatuwezi kulala usiku wa manane, simu zinalia, hauna usingizi tena.
We don't sleep. And middle of night, the phone is ringing. You don't have sleep again.
Kuna simu kama tano, ikilia hii unapokea, inalia hii.
You have many phone. When this one is ringing, you receive another ring.
Hao watu wana miaka mingapi kanisani?
These people have how many days in the church?
Kwa sababu hawajajua uwezo wa Yesu.
It's because they don't know the power of Jesus.
Na ndio maana Paulo anasema ninawashuhudia huyu ndiye Kristo.
The power, Paul says, I testify to you, he is a Christ.
Huyu ndiye Kristo.
This is Christ.
Kwa tuna wajibu wa kumweka Yesu kwenye mioyo ya watu.
Therefore, we have our obligation to put Jesus in the heart of people.
Kazi yetu kama watumishi wa Mungu ni kuwekeza Yesu ili watu wamwite Yesu hata kwenye majumba yao.
Our work as a servant of God is to invest Jesus in order people to call Jesus, even at the home.
Kanisa ni kituo
Church is a station, is a petrol station.
kama kituo cha petroli. Kazi yake ni kulipua, kazi yake ni kujaza mafuta ili watu wakafanye kazi kule majumbani mwao, walete ushuhuda kwamba mtoto wangu aliumwa, lakini nilipomwita Kristo akapona.
His work is to blast. His work is to fill the fuel in order people to go and work in their home, to bring testimony that my child was sick, but when I called Jesus, he was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Huu ni wajibu wako.
Yes.
That is our responsibility.
Lazima tumwekeze Yesu kwamba ndiye Kristo.
We have to invest Jesus, that he is a Christ.
Hakuna atakaloshindwa,
He cannot, he will do all things.
hakuna lolote analoweza akashindwa, anaweza.
Nothing that is impossible to him.
Unafikiri nini?
What do you think?
Tunahitaji nafasi kubwa ya kuleta ulimwengu kwa Yesu.
We need a big chance to bring the world to Christ.
Kazi yetu kubwa ni watu kumjua Yesu ili waweze kupona.
Our big work is people to know Christ in order to be healed.
Waebrania anasema, anazungumza juu ya kumjua Yesu, watu wawekeze kwa Yesu.
Hebrew says, speak about people to know Jesus. People must invest in Christ.
Anasema tukimtazama sana Yesu,
He says, if we put our stress on him,
tukimtazama sana Yesu,
when we put the stress on him, our eyes must look upon Jesus, who is established and who will finish, and who will finish our faith.
macho yetu tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza na mwenye kutimiza imani yetu. Tunawatazamisha watu kwa nani?
Where do we lead people?
Watu wanamtazama nani?
Whom do we look?
Kwa sababu watu wakimtazama Yesu wanapona.
Because when people look upon Jesus, they'll be healed.
Hii ndiyo injili ambayo mitume walihubiri.
This is the gospel that the apostle preached.
Waliwatazamisha watu kwamba Yesu ndiye Kristo.
They led people that Jesus is a Christ.
Ni kweli Wayahudi walimngoja Kristo,
It's true the Jews wait for Christ, but they don't know that he came.
lakini hawakujua kwamba amekuja. Na ndivyo inavyokuwa hata leo.
And this is how even today happened.
Tuna wajibu mkubwa wa kuambia ulimwengu kwamba Yesu amekuja na ameenda mbinguni kutuandalia mahali,
We have a big obligation to speak to the world that Jesus has come already and he already go to heaven to prepare a place for us.
atarudi tena.
He will come again.
Ni nafasi yako, usinyamaze, usisahau kwamba hii nafasi kubwa, huu ni ujumbe mkubwa kwa ulimwengu tulionao.
It's your own time. No, don't keep quiet. Don't forget that this is a big opportunity. This is a big message for the world we have.
Tunahitaji watu wamjue Yesu.
We need people to know Christ.
Kinatokea nini watu wakimjua Yesu?
What happened when the people know Christ?
Hebu soma waraka wa kwanza
You can read the first epistle, the first epistle of John,
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa sura ya 5 mstari wa kwanza.
chapter 5 and verse 1.
Biblia inasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Kwa hiyo watu wanapoamini kwamba Yesu ni Kristo
When the people believe that Jesus is Christ, they become the children of God.
wanakuwa wana wa Mungu, wanakuwa wana wa Mungu.
They become children of God.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwaaminisha watu,
That is our responsibility to put a faith in people, to speak to people that Jesus is Christ, to be the children of God.
kuwaambia watu kwamba Yesu ndiye, ili waweze kuwa wana wa Mungu. Hicho ndicho kinachotokea.
This is what happens.
Kama sisi tutakuwa watoto wa Mungu, ulimwengu wote ukawa watoto wa Mungu, Baba atakaa katikati yetu.
If us will become the children of God, the whole world will become children of God.
Baba atakaa katikati yetu.
Father will be upon our ministry.
Mungu atakuwa katikati yetu.
God will be upon our ministry.
Kitatokea nini?
What will happen?
Ukikaa na Baba hakuna kitakachoshindikana.
If you stay with your Father, nothing will be impossible.
Kwani nafasi yetu ya kuambia ulimwengu.
Therefore, it's our chance to talk to the world.
Hebu tumalizie na Yohana
Let's finish with John 20:31.
20:31. Kwa nini Biblia imeandikwa?
When the Bible speaks,
Yohana 20:31, neno la Mungu linasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Kwa tunaona Biblia nzima imeandikwa ili ulimwengu upate kuamini ya kwamba Yesu ndiye nani?
Kristo.
therefore we see the whole Bible is written in order to know, the world to know that Jesus is Christ.
Ulimwengu mzima upate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo.
The whole world to know and believe that Jesus is Christ.
Ujumbe wetu mkuu, Yesu ainuliwe.
Our great message, Jesus to be raised.
Ujumbe wetu ni mkuu, Yesu ajulikane.
Our great message, Jesus to be known.
Tunaposoma Biblia hiyo imeandikwa ili watu wapate kuamini.
When we read that Bible, it's written in order for people to believe.
Unajua neno kuamini, unapoiangalia hii nyumba, usalama wake ni huu ukuta.
You know the word to believe. When you look upon this house, Its own security is this wall.
Unaona hizo kuta?
You see this wall?
Hatuna wasiwasi juu ya nyumba hii kwa sababu ina nguzo.
We don't have any worry about this house because there's a strong, when the people believe who is Jesus,
Kwa hiyo watu wakiamini kwamba Yesu ni nani, wanakuwa na nguzo.
they have a tower.
Hata kama upepo utavuma
Even if the one will come and anything will come, will not have the power to shake them
na chochote kitakachotokea, hakitakuwa na uwezo wa kuwatikisa, kwa sababu wanaamini kwamba Yesu ni Kristo na wanamtegemea
because they believe Jesus in Christ and they depend upon him. They depend upon him for all things.
yeye kwa kila jambo. Kwa ndugu zangu wapendwa, tunapohitimisha
For my brethren, when we conclude
masomo yetu, ujumbe wetu mkuu, usimsahau Yesu.
our lessons, our great message, don't forget Jesus.
Vyovyote ufanyavyo, Yesu ajulikane.
Anything that you can do, Jesus must be known.
Yesu ajulikane.
This must be known.
Yesu ainuliwe.
Jesus must be raised.
Yesu ajulikane ya kwamba bila yeye Ukristo haupo, na yeye hawezi kurudi kama hajulikani ni nani.
Jesus must be raised. That without him, there's no Christianity. And him cannot come if he's not known to the world.
Ndiyo maana Biblia inasema imeandikwa ili watu wapate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
And what the Bible says, it is written in order people to believe that Jesus is Christ.
Na Kristo ni nani?
And who is Christ?
Amepakwa mafuta ya kuwa kuhani,
Has been anointed to be priest, has been anointed to be a king, has been anointed to be a prophet.
amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, amepakwa mafuta ya kuwa nabii. Nafasi hizo tatu alizozichukua Yesu, hatuna mashaka tunamhitaji kuhani mkuu,
Three positions that Jesus took. We don't have doubt to need another great priest.
hatuhitaji kuhani mwingine zaidi ya Kristo, hatuhitaji mfalme mwingine zaidi ya Kristo, hatuhitaji nabii mkuu mwingine zaidi ya Kristo.
We don't need another priest more than Christ. We don't need another king than Christ. We don't need another great prophet more than Christ.
Huu ndio ujumbe wetu mkuu kwa ulimwengu.
This is a good message for the world.
Hebu naomba usimame tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yote uliohubiri, uliosoma.
You can stand up when we go to praise God for all lessons that have been preached, that have been read.
Mwambie Bwana, nisaidie nisimame kwenye nafasi yako, niwaambie ulimwengu ya kwamba wewe ni nani.
Talk Jesus, help me to stand to my position, to talk to the world. Who is you?
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu.
Father, we thank you for your faithfulness.
Asante Yesu kwa ujio wako.
Thank you, Jesus, for your coming.
Asante Yesu kwa kazi yako ya msalaba.
Thank you, Jesus, for your work on the cross.
Asante Yesu Kristo kwa upendo wako.
Thank you, Jesus Christ, for your love.
Asante Yesu Kristo kwa nguvu zako.
Thank you, Jesus, for your power.
Asante Yesu Kristo kwa kutuita.
Thank you, Jesus Christ, for your calling us. You have called us in order to be messenger, to proclaim your own work.
Umetuita ili tuwe wajumbe, tutangaze habari zako kwamba pasipo wewe Ukristo haupo.
That without you, Christ, there's no Christianity.
Bila wewe Ukristo haupo.
Without you, there's no Christianity.
Dunia nzima haina msaada mwingine.
The whole world, there's no help.
Msaada uko kukujua wewe ya kwamba wewe ndiwe Kristo.
They help come to know you, that you are the Christ.
Tunahitaji dunia ijue ya kwamba wewe ndiye Kristo.
We need the world to know that you is Christ.
Saidia watumishi wako, wasaidie watumishi wako wasihubiri Yesu mwingine, wasihubiri injili nyingine, wasihubiri Yesu mwingine, wasimame na wewe kwa imani hii, kwa maandiko haya, kwa neno lako hili walilojifunza, wakasimame nalo, kwa sababu kazi yetu kama wewe hautaaminiwa itakuwa bure.
Help your servants. Help your servants not to preach another Christ, not to preach another gospel, not to preach another Christ. They should stand with you for this faith, for this scripture, for your words that will be to stand with it, because our work is you. If you not be known, it's nothing.
Kama wewe hautajulikana itakuwa ni bure.
If you not be known, it will be nothing.
Masomo yetu bila wewe ni kazi bure.
Our lessons without you is nothing.
Tunahitaji wewe uchukue nafasi iliyo kuu, ili watumishi wako hao wanaposimama dunia ikujue wewe kwamba wewe ndiwe Kristo.
We need you to take a chance, great chance, in order your servants, when they stand, they want to be known you. It's not you. You are the Christ.
Hatumhitaji Kristo mwingine, kwa sababu wewe upo na una nafasi kubwa ya kutufanya kuwa Wakristo wa kweli, ili tuhubiri injili ya kweli.
You don't need another Christ because you are there. You have a chance to make us to become true Christians, not to preach the true gospel.
Tunakushukuru Bwana, tunasema ya kwamba asante kwa sababu wewe ndiwe Kristo.
We thank you, God. We say that. Thank you, because you are the Christ.
Katika jina lako Yesu tunakushukuru.
In the name of Jesus, we thank you.
Amen.
Amen.